Nakuuliza wewe, mbona ujibu? Una mimba? Haya ndo malipo yangu. Mimi najitahidi mdogo wako asome, ndo malipo yangu haya.
Baba, kazi yako ni ngumu sana, ila itabidi tuende nayo hivyo hivyo taratibu taratibu, yaani kila baada ya siku mpaka baadaye utakuja kujikuta uko sawa. Ila kwa sasa hivi ngoja tuende nayo taratibu sana, maana nyota yako ni kali mno. Ndio maana watu wengi sana wanakufuatafuata, ni wachawi wengi wanakufuata wewe kupitia nyota yako. Nyota yako ni kali mno. Bila kuwa na nyota yako kali, mbona sasa hivi angeshakuwa amekuondoa. Ila Mungu anakulinda sana, yaani sana. Alafu yaani nyota yako ungekuwa kama kwenye kazi ya kwangu mimi ya uganga, mbona mpaka sasa hivi ungekuwa umeshatoka maisha, yaani tena muda mrefu, kwa sababu nyota yako inang'aa, inawaka. Kwa hiyo ungekuwa mambo yako safi sawa. Na hii hela ulionipa kidogo hii, ngoja nikanunue dawa zako zile. Kwa kila siku utakuwa unakuja hapa nakupa dawa hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku, ili jambo litaisha kabisa.
Mi mama niseme tu kwanza ninashukuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha na watu kama nyinyi ambao mnauelewa na kipawa cha kuwasaidia watu.
Kwa hiyo Bwana Ngosha, ndio hivyo kama nilivyokwisha kukueleza, maana naona mambo kwangu yamezidi kuwa magumu sana.
Masuala haya yapo, kuna watu wameteseka zaidi yako, lakini kwa sababu walijipambania, mwisho wa siku walipata solution ya tatizo lao.
Sawa sawa.
Najua umezunguka kwa waganga, lakini hujapata solution yoyote. Wewe endelea kupambana ndugu yangu, asije akushawishi mtu ukakata tamaa. Pambana, wataalamu wapo tu, ipo siku utabahatisha mtaalamu ambaye ni mzuri tu, atatatua tatizo lako kwa wepesi mpaka utashangaa. Wewe unakumbuka mimi kipindi nakuja hapa Mikumbi?
Nakumbuka kipindi kile Ngosha.
Nililima tikiti zangu pale. Tikiti ilikuwa vizuri, lakini mwisho wa siku ilikuja kuharibika ghafla. Lakini nilihangaika na wewe mwenyewe shahidi. Mwisho wa siku zao lilikaa kwenye reli na mambo yakakaa sawa.
Kwa sababu wapo ambao wanafanya kazi ya uganga ni kama kuwaibia watu, wapo watu kama nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewapa nuru, amewatunuku ili muweze kuwasaidia watu kama sisi. Kwa mimi nashukuru kunikutanisha. Kwa sababu mimi mama matatizo yangu yameanza muda mrefu sana. Toka kipindi hicho ninasoma chuo cha ushirika Moshi. Yaani nilivyokamaliza tu kwenda kuanza chuo masomo ya ualimu ili nikaanza kupitia hizi kozi za kwenda kutaka kuwa ualimu, ndio matatizo yalianza hapo. Unakuta nilikuwa ninakaa na wenzangu hivi hostel. Basi nikirudi nyumbani nikisema nipike nyama, na hii siku nikipokea mshahara wa bumu ule, nikisema nipike nyama, unapika nyama asubuhi unakuta vipande viwili. Vipande 10 vyote wamekula wachawi. Naenda siku nyingine unakuta ukifanya hivi kimejitokeza hivi. Mara sijui shuleni huko, mara unaambia mwalimu sijui kafanya kitu fulani. Kwa hiyo nilisoma kwenye mazingira ya tabu sana. Na nilivyokapasi sasa kuanza kupangiwa masuala ya kazi. Kazi yangu ya kwanza walinipangia sekondari ya Matemanga Tunduru. Kwa hiyo nikaanza pale Matemanga Day pale ndo nilikuwaga mwalimu ninafundisha pale. Lakini hivyo hivyo changamoto, naenda shuleni mara nianze kujikuna. Nikienda shuleni ninafundisha mara macho sijui unakuta yanawaka moto. Wakanihamisha pale sasa Matemanga Day, wakanipeleka Fundi Mbanga kwa kina Zeli Papapa huko. Pale nikawa ninafundisha fundisha bado mambo yanazidi kunifuatafuata. Wakasema ngoja tumpeleke Ndenyende. Nikatoka nikaenda Ndenyende. Ndenyende sikufundisha hapa kuchukua wiki. Kuna mtoto alikufa pale. Alikuja kufanya kazi mimi nyumbani kunisaidia kuchota maji, alikufa ghafla. Sasa wanakijiji wakaandamana kutaka kuniua mimi, wakasema nimemuua mtoto. Kumbe ndo haya mauzauza haya. Wakasema wananchi watakuua tukuhamishe. Ndio wakanipeleka sasa huku na nini na Mpungu ndani huku na Mpungu Kumwembe. Kule.
Nikafundisha fundisha, mwisho wa siku akanihamisha ndo kuja Kilombero huko Morogoro.
Sema tu jamaa yule ambaye alinisaidia nishapoteza mawasiliano naye. Ningekuelekeza ukaenda kwa jamaa yule. Mungu yuko upande wako ndugu yangu, usikate tamaa.
Niseme tu Ngosha, nashukuru sana. Maana unajua mpaka nafika nakuja kwako nimeshakata tamaa. Lakini kupitia bwana wewe Ngosha kuna moyo fulani nimeanza kuupata. Ngoja nijitahidi niendelee kuhangaika huku na kule.
Kwanza pole sana kuuguliwa na mzazi. Pole sana ndugu yangu.
Sawa, ndio maana nikasema kwamba muongee na mwenzie upata mambo mengi. Nikaamua nije kwako Ngosha. Nashukuru sana, naona unajua utaona kama umefanya kitu kidogo, lakini kupitia matatizo niliyokuwa nayo naona umenisaidia sana Ngosha. Umenipa moyo. Nimeongezeka nguvu. Narudi kupambana upya kwa ajili ya mama yangu.
Limeisha hilo ndugu yangu.
Sawa.
Ndo haya mambo yote unayokaona yanazidi kutokea. Lakini mimi niseme nishukuru Mwenyezi Mungu kwa nikutanisha na wewe, nina imani kabisa mama, mimi unaweza ukanisaidia na nikarudi kwenye sitari, kwa sababu mambo ni mengi. Mimi nipo lazi, hata ukinipigia muda wote mwalimu njoo, hata kama nitakuwa nipo darasani ninafundisha, hata message tu ikiingia gangala, mimi nitakuja kukusikiliza ili mradi mambo haya yaishe.
Sawa, hata ninavyoona yani kidogo wanaanza kurudi, wanaanza kidogo kurudi nyuma nyuma, yani wanaona kwamba kuna kitu sasa nakiweka, ijapo bado wanakufuatafuata, ila wanarudi rudi sana nyuma.
Wananigwaya. Ni kweli, kwa sababu hata kuna ndugu yangu fulani hivi anaitwa Omari Manjolo, yuko Matemanga pale na masuala ya mpesa, sijui Tigo Pesa, kutoatoa hela hizi. Akanipigia akaniambia, mwalimu Kamevunda, mbona siku hizi hatukuelewi? Matatizo taarifa nyumbani huko, mara sijui kuna juzi wanasema sijui kuna katikati hapo wakasikia mimi nimefariki, sijui watu wakaanza kupika uji kunywa nyumbani Matemanga huko. Ndio Manjolo huyo alinielekeza, nikamwambia Omari, mimi mbona niko salama huku? Basi watu huko wanakuzushia sometime mara umeenda hela ya IP sijui. Nikamwambia mimi nzima. Akasema basi hangaika.
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapa kaliki.
Vipi kuhusu ratiba za Mwalimu Kamevunda?
Mwalimu Kamevunda bwana, naweza nikasema maudhui yake si mazuri. Kwa sababu kwanza ujaji wa shule ni mchache. Unaweza kukuta shule anakuja saa 6 na akija na hapa anakaa muda mchache anaondoka. Cha pili, unaweza kukuta muda wa kipindi chake darasani alafu yeye hayupo.
Mbona mapema sana? Tatizo nini?
Sijui mimi mwenyewe, ila kinachomsumbua zaidi ushirikina. Ameweka mbele sana ushirikina.
Haki ya Mungu.
Kama kuna dawa yoyote ya kuwazibua makofi nikilala, yani nitengenezee dawa kwenye mikono, mkono uwe nzito, ili kama mchawi anakuja mimi nikilala nizabe kofi kibao akatua ukutani, yani niwe nawazibua tu makofi kuwakomesha.
Sasa hapa kuna dawa inabidi twende nikakuogeshe mwenyewe leo. Ile nilokupa shuleni pale, sasa kuna nyingine inabidi ukaoge, nikakuogeshe mwenyewe. Sasa hapo hiyo dawa nikishakuogesha ukitoka, hapo sasa haya mambo najua kabisa atakuwa anarudi kila siku, anarudi nyuma.
Mimi napitia mazito mama, yani kuna movie fulani niliangaliaga ya meli, nilikuaga ya uchawi, ilikuaga season.
Hii mbona kazi sasa?
Labda ungejaribu kukaa na headmaster, mumuite yule mtu, mumweke kikao, mumuulize ana matatizo gani.
Hapo sawa.
Labda anaweza akajielezea kwamba labda ana changamoto anakutana nayo, kwa sababu ni binadamu pia. Lakini kama ana changamoto ilibidi angekuja angeelezea shuleni. Tofauti na kuja anaondoka darasani kwenye haingii, wanafunzi wanapiga kelele tu muda wa vipindi vyake.
Haya sawa.
Ndio mambo ninayokaona mimi. Meli ni ule ndo ninajiona mimi yanayokatokea. Kuna siku ndo kuna nimelala hivi, mchawi mmoja amekuja amejipodoa usoni. Mama amekuja amepaka lipstiki humu. Ananiambia hivi, nakupenda Kamevunda. Sauti inajirudia rudia. Alafu hapa ana mapengo pote hapa pako wazi. Ananiambia hivi, nakupenda Kamevunda. Nakupenda. Ndo sauti inajirudia rudia. Baadaye akaniasema naomba nikukisi. Akanifanya mwa, nikashituka asubuhi.
Michezo ya ajabu ajabu sana wa watu hao. Ni wabaya, achana nao, na tena usisubutu hata akikwambia nakupenda, yaani usisubutu. Kwanza sasa hivi tena kuna dawa naenda kufunga ili wasikurudie, na hiyo sauti naitoa kabisa, kutoirudia tena.
Sawa mama, mimi ngoja nikuache basi.
Haya.
Baadaye nitakuja.
Haya, kuwa na imani.
Ndugu yangu mimi issue nimefuatilia sana, nimechoka.
Sikia ndugu yangu Linyama, nikwambie. Hiyo niachie mimi. Mimi nitaenda kuongea na mkuu. Tujue inakuwaje. Maana swali limekuwa gumu tu. Toka tulipoanza kwenda kwa Mwaja. Mwaja baada ya kuambia hili swala anakuwa mgumu sana. Haelewi. Kila siku anatugia maelezo tu. Sasa si maelezo hatutaki. Kama unavyojua, nilikuwa nakaa na bibi yangu pale. Ona, mimi bibi yangu mwenyewe nimemtoa. Tena bila huruma. Yeye mbona anakuwa sio muelewa. Mimi nitahakikisha hili swala mpaka naye anafanikisha kumtoa mwanae. Mimi siwezi kukubali.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wewe kajaribu kuongea na mkuu, maana mwenyewe nina kazi zangu za kufanya.
Basi sawa, hamna shida. Mimi saizi hapa naenda kwa Chesco Ivy League. Sababu pale ana boda nataka nichukue nipeleke kwa shambani. Nikirudi ndaongea na mkuu tujue tunafanyaje.
Sawa, jitahidi ndugu yangu.
Basi poa, baadaye.
Shikamoo. Mwanao Lainesi ana mimba. Kashindwa kunisikiliza dada yake. Ndio hivyo nimemkanya. Alikuwa anaingilia huku anatokea huku. Naona sasa hivi ana mimba. Mimba yenyewe ya tenge, sijui tenge huu tenge. Huyo tenge dereva bodaboda. Tumemfuatilia taarifa zake, sasa hivi nasikia kakimbia. Kakimbia kabisa mji. Sasa cha kufanya mimi nampa nauli. Nampa nauli arudi huko huko, siwezi kukaa na mtu mwenye mimba. Ndiyo mama, nampa nauli kesho kwa sababu mwanao amekuwa ni mtu wa kutokusikia. Kwa hiyo alichokitafuta ndo hicho. Mimi siwezi kukaa naye tena. Kesho nampa nauli arudi. Haya sawa, baadaye.
Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga, walimu wamekaa. Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga, walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao. Oh.